Wa gredi ya 10 wakitarajiwa kuripoti shuleni siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi huu wa Januari. Mkanganyiko unaendelea kushuhudiwa huku wazazi wengi wakilalamikia mchakato wa uteuzi wa shule na ugumu wa maisha. Muungano wa shule za kibinafsi nchini KPSA umeonya kwamba huenda masomo ya wanafunzi katika gredi ya 10 yakakosa kuwa na faida iliyokusudiwa katika shule nyingi. Mwandishi wetu Nicholas Mbaye anatupasha mengi zaidi.
Ni siku mbili pekee zimesalia kabla ya Jumatatu tarehe 12, siku ambayo wanafunzi wa gredi ya 10 wanatarajiwa kufika shuleni. Tunafika katika shule ya Glorious Winners Academy eneo la Malili kutathmini hali halisi, na hapa tunapata mwalimu ambaye anatufahamisha tayari mgogoro baina ya wazazi, walimu na wanafunzi upo kuhusu uchaguzi wa masomo na shule.
You find there's a clash between the parents, the teacher and the students. Maybe the students want this, maybe the parent anataka hii kwa mtoto wake, na mwalimu jua, unajua mwalimu amekaa sana na mwanafunzi. Maybe huyu mwalimu anaona huyu mtoto atawezana na hii, atawezana na hii.
Hali si tofauti katika shule ya wavulana ya Mumbuni mjini Machakos. Mwalimu mkuu Peter Kilonzo anatufahamisha lipo tatizo.
Yes, challenge because you may find that majority have applied for STEM, which means our teachers in social sciences may be idle. So we are expecting that when they come, we are going to expose them to all the pathways, then they will be able to choose and we have a balanced curriculum.
Mzozo huu ukikithiri, lipo tatizo lingine, idadi kubwa ya wanafunzi katika shule ambazo hazina miundo misingi ya kutosha au walimu wa kutosha, kama anavyotuarifu naibu mwenyekiti wa muungano wa shule za kibinafsi nchini Stephen Kisili.
When I talk of 30 and you have employed, call it like 10 teachers, the learner ratio, the teacher learner ratio is very minimal, very small. If you look at where there is overcrowding, of course, the contrary is the position.
Kuwasili katika shule ya upili ya Machakos School mjini Machakos, mwalimu mkuu anatufahamisha kuwa shule za kitaifa zipo na uwezo wa kudhibiti hali hii kwa sasa.
With the advent of the CBE curriculum, we will only be having 3 groups at a time. So we have even extra classrooms.
Si idadi pekee, wazazi wengi wajui la kufanya. Na mjini Machakos tunapatana na mzazi ambaye yupo safarini kuelekea mjini Kisii kutafuta shule angalau mwanao apate nafasi kabla ya siku ya Jumatatu kuwadia.
Nikifikiria kama leo mtoto wangu ameitwa all the way from Machakos, ameitwa Nyamira na ameitwa day scholar. Najiuliza mimi kama mzazi, sina watu ambao wako Nyamira, naweza sema huyu mtoto atakuwa anatoka kwa wale watu ambao ni wetu wako Nyamira.
Katika kaunti ya Makueni mambo si tofauti sana. Walimu walijitwika jukumu la kuwasaidia wazazi na wanao kujaza nafasi kupitia mitandao ya Wizara ya Elimu.
It is not possible to issue physical letters because the learner is going to be admitted online, that he can be able to be given an assessment number and also admission code, which will be used in the school, in the chemist and also by the NEC.
Sasa taifa likisubiri siku ya Jumatatu kubaini mbivu na mbichi kuhusu elimu ya gredi ya 10. Nicholas Mbai, runinga ya TV47.